Mbunge wa Kapenguria Samuel Moroto anatazamiwa kuandikisha taarifa katika makao makuu ya polisi kaunti ya Pokot Magharibi pale ambapo Collins Shitiabayi yuko. Hii ni kutokana na matamshi yanayosemekana kuwa matamshi ya chuki aliyotoa dhidi ya serikali, akisema kuwa serikali imekataa kuwa ni yenye kuwafidia wale waathiriwa wa maporomoko ya ardhi katika eneo hilo. Collins Shitiabayi, je, tayari ameandikisha, amekamatwa ama amejileta mwenyewe?
Hassan tayari amejileta mwenyewe na yuko katika kituo hiki cha polisi, makao makuu ya polisi hapa mjini Kapenguria, ambapo nimeweza kuwa kule ndani, ambaye afisa mkuu anayesimamia upelelezi katika kaunti ya Pokot Magharibi ameweza kutuelezea kwamba atakuwa akiandikisha taarifa. Baada ya yeye kuandikisha taarifa hiyo, ndiposa maafisa wa serikali wataona ni hatua gani itachukuliwa kutoka hapo. Itakumbukwa kwamba tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka uliopita, Mheshimiwa ama mbunge wa Kapenguria Samuel Moroto alikuwa katika uwanja wa makutano wakati wa ibada ya wafu ya wale ambao waliweza kuaga dunia, wale ambao waliaga dunia wakati wa mkasa wa maporomoko ambao ulitokea katika eneo hili la Pokot Magharibi. Na mbunge huyo aliweza kusema kwamba asilimia kubwa ya wakazi ambao waliathiriwa na maporomoko hayo hawajasaidia kikamilifu, na kuna matamshi ambayo yaliweza kuambatana na hayo, na ndiposa wale maafisa wa DCI waliona ni matamshi ambayo yanaenda kinyume na maadili ya kiongozi wa hadhi kama hiyo, ndiposa wameweza kumwambia aweze kufika katika kituo hiki kuweza kuandikisha taarifa, waweze kujua ni hatua gani itaweza kuchukuliwa baada ya yeye kuandikisha taarifa. Yeye amejileta mwendo wa saa 4:30 hivi ambapo amefika hapa. Nyuma yangu ni baadhi ya wafuasi wake ambao wanasema kwamba watapiga kambi hapa ili kujua ni hatua gani ambazo zitachukuliwa baada ya yeye mbunge wa Kapenguria kuandikisha taarifa. Hapa ninaye rafiki wako ya karibu. Je, swala hili unafikiria ni nini?
Nafikiri suala hili ilitokana na vile Mheshimiwa Moroto alitetea watu wake kwa ukali sana, na kulingana na sisi kama wakaaji wa hapa, Moroto hakufanya makosa. Ilikuwa ni hali ya uchungu, ilikuwa ni hali ya majonzi. Watu 50 na walikufa, na ilikuwa very emotional send off. Ndipo alikuwa anatetea watu yake, rais aingilie kati, akuja asaidie waathiriwa. Kwa hivyo siku ya leo na hatuoni kama kuna shida kubwa, ni Moroto akuja clarify moja mbili, ndipo sasa tuende tutumikie watu wetu. Na mi najua ya kwamba vile mnajua hali ya Kenya saa hii, siasa imeingilia kila kaunti, kwa hivyo haikosi mambo ya tangatanga iko ndani na kieleweke.
Hassan, ni taarifa ambayo acha tuangalie polisi kidogo. Ni taarifa ambayo tunaendelea kufuatilia hapa katika kituo cha polisi cha Kapenguria ambaye ni makao makuu ya kaunti ya Pokot Magharibi. Tutakuwa tukimngoja Mheshimiwa Moroto ambapo akikamilisha kuandikisha taarifa yake, iwapo ataruhusiwa kuondoka, basi tutapata pia tetesi zake, ni kwa nini aliweza kufika hapa. Je, alifanya makosa wakati alipokuwa akitoa matamshi hayo? Nitakuwa nikifuatilia taarifa hii hapo baadaye, ambapo tutakuwa tukiendelea kuwajuza watazamaji wetu kinachoendelea hapa katika makao makuu ya polisi mjini Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi. Mimi ni Collins Shitiabayi, kwako Hassan.